Ukimpata mchumba mwenye sifa hizi, usimwache aende. Mahusiano yoyote mazuri yanatengenezwa yana hatua za kupitia. Hauamki tu asubuhi ukawa na uhusiano mzuri. Ni lazima ukubali kujifunza na kufanya maamuzi sahihi ili kuweze kufika malengo yako katika muda mwafaka. Wengi wamejikuta wakipoteza muda kwa kushindwa kufanya maamuzi sahihi. Wamejikuta wakiingia kwenye uhusiano bila kujua wanataka nini, na matokeo yake kujikuta wakipoteza muda na uhusiano wao unakuwa hauna malengo. Tunafahamu kwamba pamoja kwamba ili ufike kwenye hatua ya ndoa lazima upitie hatua mbalimbali: urafiki, uchumba, hatimaye mwingie kwenye hatua ya ndoa. Ukikosea kwenye moja ya hatua hizo lazima upate madhara mbele ya safari. Mchumba mzuri ana sifa gani? Naomba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ndani ya Bongo Zone ili tu uzidi kujifunza mambo mazuri. Utamjuaje mchumba mzuri na aina ya sifa zake? Hili ndiyo darasa leo, na hapa chini na kuelekeza kupata elimu ya mahusiano. Twende sambamba. Mchumba mzuri ni yule ambaye tangu awali anaonyesha kujitambua, anajua nini anapaswa kufanya kwa wakati mwafaka. Aina ya mfumo wa maisha yake unauona kabisa tangu mwanzoni kwamba huyu amekomaa kiakili, anayatamani maisha yake ya baadaye, anahitaji kukuza uhusiano ufike kwenye hatua ya ndoa. Nasema hivi kwa sababu gani? Kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kuwa na umri mkubwa lakini wanakuwa hawajitambui. Bado wanafikiri kwamba wanaona muda wa kuchezea, hawakubali kupitiwa na kila aina ya starehe. Wao wanakwenda tu kama gari bovu. Kukicha ratiba zake zinaenda tu bila kujua zitaisha wapi. Anaanzisha mahusiano mapya kila kukicha bila kujali. Mchumba wa namna hiyo hafai. Mchumba ambaye yeye kila uchwao anawaza starehe, anawaza kutapanya mali bila kuwa na akili hata ya kuzitafuta au kuzianzisha miradi ya kuzalisha zaidi, huyo sio mchumba mzuri. Unaweza kumwepuka mapema. Ndugu, mchumba mzuri anaridhika na hali ulionayo, kwamba kwa hatua uliofikia anaheshimu uhusiano wake kwa kutulia na wewe na kukupa kipaumbele. Akili yake haimruhusu na wanawake na wanaume wazuri zaidi ya mtu wake. Hata ikitokea ameanguka kwa mwanamke au mwanaume tofauti na mtu wake, bado akili yake itamuheshimu mtu wake ambaye ndiye anampa nafasi kubwa ya kufanya naye maisha, anayemheshimu, anamthamini na anampa kipaumbele kwa namna yoyote ile. Mchumba mzuri anawaza mafanikio, anayezungumza mara kwa mara pindi mnapokuwa pamoja. Anakushirikisha mipango mbalimbali ya kusogea mbele katika suala zima la uhusiano wenu. Mathalani anakueleza juu ya wakati ambao anaona utakuwa ni mwafaka kuingia kwenye ndoa. Anapozungumza hivyo, unamuona anamaanisha kutokana na jinsi siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo anajidhatiti katika kufanikisha hatua hizo muhimu katika uhusiano wenu. Unamuona namna hiyo ambavyo anajipanga na namna anavyojitekeleza na jinsi anavyokuhimiza mfanye mambo ya msingi kuwafikisha kwenye hatua. Anaweza mipango ya kujiweka akiba, anajikita zaidi katika kubana matumizi na kuweka kwenye miradi.
Anakushauri na wewe ujikite kwenye miradi, maana anahitaji muunganishe nguvu ili muweze kuyafikisha harakati mafanikio yenu. Mchumba mzuri anakuwa na hofu ya Mungu, anaamini kwamba Mungu pekee ndiye muweza wa yote. Anakushauri na wewe kuishi katika kumtegemea Mungu. Anakushauri juu ya hatua za kupitia ili muweze kufikia hatua hiyo muhimu. Asante kwa kunisikiliza. Naitwa Patrick Gama. Naomba usisahau kusubscribe akaunti yetu ya Bongo Zone. Asante.